Nashukuru sana, kama unavyoona hali yenyewe, wananchi wanazidi kukusanyika na muda sio mrefu kiongozi wetu mwenyekiti wa chama atakuwa amefika mahali hapa pamoja na Mheshimiwa Dr. Slaa. Tunaye Singo Benson Kigaila kwenye ruti hii ya kuanzia Mbalizi. Maandalizi yamekamilika kama unavyoona mzuka wa watu tunajikusanya. Kwa hiyo wakati wowote baada ya kama nusu saa hivi maandamano yataanza kuelekea sehemu ambayo tumepanga kukutana katika viwanja vya Rwanda Nzovwe. Cha kwanza, hali ya maisha imekuwa ngumu sana kwa Watanzania walio wengi. Wengi hawana uwezo wa kula hata milo miwili, achilia mitatu, milo miwili kwa siku. Gharama za maisha zimepanda sana, vyakula vimepanda bei, nyama imepanda bei haishikiki, maharage yamepanda bei, cabbage na michicha vimepanda bei. Umeme unakatika ovyo ovyo. Umeme ukikatika unaleta athari mbaya kwa wananchi. Wale mafundi welding hawafanyi kazi, wanaotengeneza ice cream hawawezi kutengeneza ice cream. Matokeo yake ugumu wa maisha umekuwa mkubwa zaidi, katika jamii ya Watanzania. Lakini la pili, tunataka mabadiliko ya katiba. Katiba hii imekuwa ikipendelea Chama cha Mapinduzi. Katiba hii imekuwa ikibeba watawala. Ni katiba ambayo inawapa madaraka makubwa watawala. Kwa hiyo sisi tunataka mabadiliko ya kikatiba, lakini kama vile haitoshi, tunataka mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi. Katika hii tume huru ya uchaguzi, ili tuwe na uchaguzi huru na haki ambao utamfanya kila mtu aone anashiriki uchaguzi ule huru na wananchi wachague mtu ambaye wanamtaka. Tuna changamoto kubwa nyingine ya kuwa na bunge ambalo haliwasemei watu, bunge butu, kwa sababu watu walibebwa hawakushinda kihalali. Tuna madiwani ambao hawakushinda kihalali. Kwa hiyo tunataka tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo itasababisha watu wachaguliwe kihalali, washinde kihalali, na wakishinda kihalali maana yake tutapata wawakilishi wetu. Sasa hivi taifa halina wawakilishi, inasababisha serikali hii iendeshe nchi hii kwa gharama kubwa zaidi bila wapinzani. Wapinzani wakiwa miongoni mwa waliochaguliwa, gharama za kuendesha serikali zitashuka, kwa sababu sasa hivi serikali ina fake, inatumia gharama kubwa sana kuficha uovu. Wakati uovu huo ungefichuliwa na watu wa serikali za mitaa, wangetoka upinzani, wangekuwa bungeni, mambo yangekuwa mepesi zaidi. Kuendesha nchi hii bila upinzani haiwezekani, na CCM ikiendelea kukataa demokrasia ya kweli haina future. Nchi hii inahitaji Watanzania wote tushirikiane katika kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya maandamano ni message tunaipeleka kwa umma, tunapeleka kwa Tanzania nzima, na tunaamini ya kwamba haya tunayozungumza yanaleta tija, kwa sababu sisi tunazungumzia wananchi.
Endapo sasa baada ya maandamano hakuna usikivu wowote utakao kuwepo, pengine sasa hatua gani zitafuata?
Sisi tunaendelea kutenda mema, hata kama wasiposikia sisi tutafanya, lakini watasikia tu. Tunawataka kama bei ya sukari wasituletee ngonjera hapa, watuambie mpango mkakati wa serikali ni upi wa kuleta sukari, mpango mkakati wa kupunguza ukali wa maisha ni upi. Tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kuwaambia, tutaandamana na tutaandamana na tutaandamana.